Karibu tuangalie kurasa za mbele katika magazeti hii leo ikiwa ni Agosti 20, kile kilichoandikwa, na tuanze na gazeti la Mwananchi.
Yes, tuanze na gazeti la Mwananchi. Wanne waliotumwa na afande walivyotinga kizimbani, na hii ndio taarifa kubwa, jambo ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu kweli kweli. Wamesomewa mashtaka mawili ya kubaka kwa kundi na kulawiti. Yani sio, yani ile inaitwa ile kwa kimombo sio tu kubaka, hii ni gang rape, yani kubaka kwa kundi. Yani kundi mnamshambulia mtu mmoja. Wamo wawili ambao ni askari wa JWTZ. Wawili ni askari wa JWTZ, lakini pia wamo askari magereza. Kauli kuhusu binti kujiuza ya mng'oa RPC Mallya Dodoma, wananchi wahoji alipo afande. Yani hapa limebaki kilio kilikuwa ni kwamba watuhumiwa hao wote waonekane wakifikishwa mahakamani, lakini wanataka kumuona yule aliyewatuma. Ndio ambao watu wanasubiri kumuona. Kwa hiyo watuhumiwa wengine ambao jeshi la polisi kwenye taarifa yake kwa vyombo vya habari ilieleza kwamba wanaendelea kuwatafuta ni wawili. Kwa hiyo bado kuna ambao wanaendelea kutafuta, pengine tutaona hawa ambao tunatamani kuwaona watakapokamatwa na jeshi la polisi wakifikishwa mahakamani. Lakini sasa hoja pia inakuja hapa kwamba hawa nao ni askari alafu wanakamatwa na askari. Kwa hiyo kuna hoja kwamba askari wanajikamata, na hapo tunarudi pale kwenye ile hoja ambayo imekuwa ikitolewa kwamba kuwe na chombo huru ambacho kitakuwa kinasimamia uwajibikaji wa jeshi la polisi.
Na vyombo hivi vya usalama.
Lakini katika hatua ya sasa hayo ndio yanayoendelea, na kauli ya aliyekuwa RPC wa Dodoma Teopista Mallya imemponza na sasa amehamishiwa makao makuu ya polisi Dodoma. Huyo alikuwa RPC wa Dodoma ambako ndiko tukio lilikotokea. Agizo la Samia la tekelezwa, mtoto Ebeneza amshukuru. Hii ni taarifa nyingine, na hapa ni huko Tunduma, anasema hujafa hujaumbika, ndio kauli ambayo unaweza ukaisema. Mtoto Ebeneza Mwakasiele mwenye umri wa miaka 8 aliyepoteza mguu wa kushoto mwaka 2019 na kutembelea magongo baada ya kukatwa kutokana na kuugua. Kwa hiyo agizo la Rais Samia kuhakikisha kwamba anafanyiwa matibabu limetekelezwa na mtoto mwenyewe pia amemshukuru. Lakini ziko taarifa nyingine ikiwemo kuna mlima mrefu kwenye matumizi ya TEHAMA kwa shule za umma. Mlima bado ni mrefu, maana bado ile kila mtoto kuwa na kompyuta ya kujifunza au tablet imekuwa bado ni ndoto ambayo haijatimia.
haijafikiwa
Kwa hiyo sasa sijajua mwalimu akitaka kumfundisha mtoto kompyuta inabidi achore pale ubaoni katika shule nyingine, sababu nyingine unakuta hata madawati yenyewe bado hayajaenea,
na katika zilizopo nyingine zinakuwa pia chache, kwa hivyo kutumia inakuwa kwa zamu
kabisa. Kilichokwamisha ujio wa Dreamliner mpya ATCL nchini, maana tulitangaziwa ingepokelewa Zanzibar, lakini sababu za hiyo ndege kutokupokelewa zimewekwa hapo katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Tabora watangaza mikakati Taboa, kumradhi.
Taboa.
Taboa watangaza mikakati kupooza maumivu ya SGR. Hiki ni chama cha wamiliki wa mabasi nchini Taboa. Wameweka mikakati ili wasipate sana yale maumivu ambayo yanatokana na SGR. Sawa, tuachane na gazeti la Mwananchi tuangalie gazeti lingine. Sasa ni zamu ya Nipashe.
Sakata binti aliyebakwa sasa lachukua sura mpya. Kamanda aliyedai alijiuza hatumbuliwa, watuhumiwa wapandishwa kizimbani kwa siri, ndicho ambacho Nipashe imeandika. Na kuhusiana na taarifa hiyo amenukuliwa hapa Dr. Anna Henga, mkurugenzi wa LHRC, anasema je, watuhumiwa ni maofisa wa jeshi lipi? Binti alilazimishwa kumwomba msamaha afande. Je, afande ni nani? Ni miongoni mwa yale maswali ambayo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu walitoa kwamba bado hawajapata.
Na hili hata mimi kusema ukweli natamani sana kumuona huyo afande. Huyo afande huyo aliyewatuma, sababu kimsingi hapo ndipo shida ilipoanzia. Sasa tuweze ni sahihi kukamata hawa ambao wamehusika, wameonekana moja kwa moja, lakini tunataka tushughulike na tatizo kwa kuangalia chanzo chake, na hapo sasa ndipo tutakaporidhika kwamba kweli haki imechukua mkondo wake. Kwa hiyo nafikiri ni kiu ya wengi kuona kwamba huyo aliyewatuma naye pia anafikishwa kwenye vyombo vya sheria akajibu hizo tuhuma.
Haya, utapata kwa kina katika ukurasa wa ndani ndani ya gazeti hili la Nipashe. Lakini zipo taarifa nyingine ikiwemo Moi akiri ongezeko tatizo la nyonga na magoti, waziri aomba benki kuunga mkono kukopesha wachimbaji, lakini hospitali zasisitizwa gharama stahimilivu. Janabi ataja sababu watu wanaoshindwa kufunga mlo. Hali ya hewa ya kuhamisha mapokezi ya ndege mpya, miongoni mwa sababu ambazo zimetajwa hapo. ACT yalalamika upandishwaji kinyemela wa kodi ya majengo.
Bado Janabi anaendelea kusisitiza watu wafunge.
Kwa ametaja hapa sababu ya baadhi ya watu wanaoshindwa kufunga mlo.
Mlo mmoja kwa siku inawezekana, Hilda, mlo mmoja kwa siku
Inawezekana.
Hilda, wewe unaweza? Mimi naweza nikapambana miwili angalau.
Mmoja na nusu naweza nikafika.
Mmoja imekuwa mtihani.
Mmoja na nusu. Ushawahi kusikia mlo mmoja na nusu?
Mmoja ukija kula tena wa pili unakula kidogo. Portion inapungua
kidogo.
Lakini Prof yeye anasisitiza mmoja inawezekana, lakini sasa nafikiri pia kuna yale makundi ambayo wanatumia energy sana.
Kuna makundi pia mathalan wagonjwa,
mama wajawazito, wanaonyonyesha, wanaofanya kazi ngumu,
inakuwa
sisi ambao tumesimama hapa hivi tutaongea hapa, tutaenda pale, tutakaa, sasa tukala mmoja kwa siku.
Haya, yes. Tuangalie gazeti lingine baada ya hili la Nipashe. Habari Leo, polisi ya bana wanasiasa, hotuba zao mikutano ya hadhara kupitiwa. Ndio taarifa kubwa hapa, lakini nyingine ikiwemo yasema askari wawili kizimbani, ukatili binti wa Yombo, jukumu la Samia SADC latabiriwa kuinufaisha Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mpango wa agiza ardhi kilimo cha zabibu ilindwe. Malasusa ahimiza viongozi wawe wavumilivu, na wadaiwa watumishi housing kukatwa mishahara.
Sawa, tuangalie sasa kwingine tuone kuna nini baada ya Habari Leo. Majira, sakata la waliotumwa na afande la mng'oa RPC. Waliotumwa na afande, huyo afande yuko wapi? Hilo ndo kubwa. Dr. Mpango asema ardhi iliyotengwa kwa kilimo cha zabibu ilindwe. Rais Samia Suluhu alivyomwaga fedha miradi ya maji huko Dodoma, na taarifa nyingine pia utazipata hapo kwenye gazeti hilo la Majira. Tutazame sasa gazeti lingine tuone habari kubwa baada ya Majira. Sasa tuangalie Zanzibar Leo.
Hemed asema chagueni viongozi wenye sifa serikali za mitaa, awataka wanachama CCM kuzingatia uwajibikaji. Ipo taarifa ikisema jeshi la polisi la watahadharisha wanasiasa wachochezi. Dkt. Mwinyi ateua makatibu wakuu, na zipo pia taarifa nyingine hapo ndani ya gazeti la Zanzibar Leo ikiwemo Mutharika kule Malawi akichaguliwa sasa kugombea Urais.
tena kugombea urais. Haya, tumalizie sasa na gazeti la Uhuru ambalo kubwa ni nyundo ya Dr. Mpango kuhusu wavamizi wa ardhi, wenye tuhuma za kumbaka na kumlawiti binti wapanda kizimbani, na sababu ndege ya Dreamliner kushindwa kutua yatajwa. Katabazi ya RPC mpya Dodoma baada ya Teopista Mallya kung'olewa. Benki ya Zanzibar yatangaza mafanikio nusu mwaka 2024, na taasisi za fichua faida matumizi sahihi ya majiko sanifu ya gesi. Tukamilishe hivyo, lakini muhimu sana kuangalia hali ya hewa itakuwaje, na baada ya hapo tutarejea.